Kwenye madawa ya kulevya niliingia kutokana na ushawishi wa marafiki. Katika matembezi yangu ndivyokuwa natembea huko Kahama, nikawa nimekutana na mwanaume ambaye alikuwa anatumia. Kwa ile kwenye mapenzi nikajikuta na mimi natumia madawa ya kulevya. Changamoto ni nyingi tunazokutana nazo. Kwa mfano, unaweza ukakutana na mwanaume mmeelewana, labda anakupa 20,000. Akimaliza kukutumia anakupiga, hakupi hata hela. Au hela anakuwa amekupa afu anakupiga na kunyang'anya hela hiyo na ameshakutumia. Au muda mwingine anakuwa mmeelewana mtumie kondomu, yeye anafika ndani anakataa. Ukiangalia huko maeneo yake yeye amekupeleka labda kwake, huwezi ukamkatalia. Ukikataa ndo kama hivyo unapigwa, unaumia na hela upewi. Manake madawa kwa siku unavuta hata 50,000. Kwa hiyo kwa haraka haraka hela kuipata hiyo lazima tu utafanya hiyo biashara ili uweze uende ukaponyesha rosto yako.
Na labda kwenye biashara ya ngono ni ugumu gani ulikuwa unakutana nao pengine?
Ndo kama hivyo unatekwa, kukabwa, kupigwa.
Kwako ridhaa kutumia kinga au na njia nyinginezo za
Kwa sisi kama sisi tunakumbuka, ila tunaokutana nao kuna ambao wako ridhaa na kuna ambao hawako ridhaa. Wote tunakutana nao sasa kama hao. Mwingine anakung'ang'aniza kwa nguvu, mwingine ni mwelewa anaelewa. Kuacha kwa kweli ni ngumu mno. Yaani ni ngumu mno, nilijaribu kila njia kwa kujikaza, unavumilia labda wiki, unashindwa. Unakunywa labda panado ili maumivu ya kati inashindikana. Nikasafiri kwenda sehemu ambapo madawa hamna. Nikakaa kweli nikajikata kama miezi 2, lakini bado moyo unashindwa, unaondoka, unaenda tu kuyatafuta. Ndo mpaka leo sasa nilipofikia hapa.